Mwaka 1960 kulikuwepo na magodoro haya ambayo yalikuwa yanajazwa maji ndani yake, na ulikuwa ukilalia basi unajisikia raha isiyokuwa ya kawaida. Haya magodoro yalikuwa yametengenezwa kama maputo ambayo yanajazwa maji ndani yake, na ukilalia basi unapata usingizi mzuri sana. Ila baada ya muda magodoro yalipigwa marufuku na kutoweka kabisa duniani, na kitu ambacho kilifanya magodoro yapotee, cha kwanza yalikuwa ni bei sana, yani gharama yake ilikuwa ni kubwa sana kuweza kununua ili godoro, na vile vile hata kwenye utengenezaji wake kulireplace na vile vile kujaza maji kulikuwa ni ngumu sana, yani haikuwa kitu cha kawaida. Na haya maji ambayo yalikuwa yanajazwa ndani ya godoro yalikuwa yanapaswa yabadilishwe kila siku, hivyo ikafanya haya magodoro kuweza kutoweka. Na vile vile ilipaswa kuna kemikali iwekwe ndani ya maji ili maji yasiweze kufanya uharibifu wowote katika hilo godoro lako. Na huu uwepo na upotevu wa haya magodoro umefanya kwamba dunia kupitia kipindi fulani cha maisha. Je, mimi najifikiria leo hii kungekuwa kuna magodoro haya kujazwa maji, mtu wangu ungeanunua au ungeacha?